Naitwa Eliosta Haule. Kwa sasa nafanya Masters ya Shipping Economics and Logistics, ni katika chuo cha hapa hapa Dar es Salaam Maritime Institute, lakini pia ni baharia. Historia yangu ya kuwa baharia ilikuwa wakati nimeenda jeshini. Nilipomaliza form 6 nilienda jeshini kwa ajili ya kujitolea. Tulikokuwa kule kwenye mafunzo, wakawa wanapita watu wale wa mikopo, wanasema kuna baadhi ya sekta ambazo ziko nyuma watu hawaende, kuna baadhi ya sekta zinahitaji watu. Kwa akasema sekta kama ya bandari. Mimi wakati huo sina idea yoyote, mimi nimetokea Njombe. Njombe pale na ubaharia ni vitu viwili tofauti. Lakini nikasema kumbe kuna uwezekano wa mimi kupata mkopo nikaenda kwenye hizo sekta. Kwa hiyo nikabidi nifanye application, lakini cha kwanza kabisa nilikuwa nataka mkopo. Zilitajwa sekta nyingi.
Ulivyoenda mwanzoni mwendo wako kwenda umemaliza form 6, ulikuwa unawaza kufanya nini kabla hujaenda?
Aha, nilikuwa nataka kuwa daktari. Lakini nilipofika kule nikawa nimepata hiyo idea, na kile kipindi ndio ambacho Mheshimiwa Magufuli alikuwa anatembelea bandari, anaangalia sasa tunahitaji bado wataalamu. Kwa hiyo nikasema kumbe hii sekta naweza nikapata mkopo, lakini rais anasisitiza kwamba tuna wataalamu wa bandari wanahitajika. Kwa hiyo nikaona kama ni fursa. Kwa hiyo nika apply, na kwa nilivyo apply hapa nikapata. Nilipofika hapa chuoni nilikuwa nime apply kozi tatu, nili apply marine engineering, nikawa nime apply transport and nautical science na nikawa nime apply shipping and logistics. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nimesoma PCB, sikuwa na ile access ya kwenda kusoma kozi za ubaharia zile long course moja kwa moja. Kwa hiyo ilibidi nisome logistics. Lakini uzuri ambao nilivyokuja kuona hapa, logistics ni kozi ambayo iko nzuri, lakini pia kuna short courses ambazo mimi niliweza kuzisoma. Yaani nilikuwa kama nasoma long course, muda wa ziada ndio nasoma short course. Ile ratiba ya kusoma short course imewekwa very flexible, mtu yote anaweza akasoma, sio mtu ambaye yuko hapa chuo tu, hata mwingine. Ni kozi ambazo unafanya baada ya wiki moja, unatafuta wiki wewe mwenyewe unakuja unasoma. Kuna ratiba ambayo ilikuwa ni rafiki. Kwa nilipofika short course nilisoma zile course tano za ubaharia ambazo ni course ambazo zimekuwa outlined na STCW ambayo iko chini ya IMO.
Short course ulisoma nini?
IMO ni watu ambao wanasimamia mambo yote ya bahari. Kwa hiyo ukisoma kozi zile tano, ambao kozi moja moja unaweza ukasoma kozi moja moja. Ukisoma kozi zile tano unakuwa na haki ya kufanya kazi baharini kama baharia. Kwa hiyo nikaanza, nilipokuwa mwaka wa pili nilipoona mazingira yamekuwa sanifu kwangu, yaani ratiba hazijawa nyingi, nikaanza kusoma kozi moja natulia. Nikipata tena muda labda walimu vipindi havijabana, ratiba ya vipindi, nasema basi acha wiki hii niongeze kozi nyingine. Kwa hivyo hivyo nikajikuta nimemaliza kusoma kozi zote tano. Baada ya kumaliza hizo kozi tano zote, kukawa kuna muda ule wa kwenda kufanya useme matukio kwa vitendo, niseme yale uliyosoma kwenda kufanya, tunaita sea time kama baharia. Nikapata nafasi nikaenda nikapata hapo kampuni ya Azam Marine, wakaniassign kwenda kwenye meli yao.
Hiyo kufanya field katika zile kozi tano ulizozifanya.
Ndio, ehe.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata ile nafasi kwa kweli sikutegemea, kwa sababu nilikuwa ni kama ninabahatisha bahatisha tu kwamba nilikuwa ninataka kusoma lakini nimechukua mtu, yani nimechukua upande mwingine, lakini bado na huo upande nautaka, yani sitaki kupitwa. Wanasema wewe ni mtu wa logistics, sasa hiki unasoma kinakusaidia nini? Kwa nini unasoma? Yani unalipa ada huku, unalipa ada huku, yani kwa nini? Kwa sababu ilikuwa leo ada ninayoipata mimi ndo nilikuwa nalipia ada
Nalipia ada ya logistics au ya
ya short course. Logistics wazazi walikuwa wanalipia. Lakini sasa ikawa ukifika mama yuko mkoani au wazazi wako mkoani, unaambia bwana, nina kitu kingine nataka nisome, naona kina profit kwangu. Unasema si nishalipia ada tena, ni ada gani jamani? Anakuwa anashangaa. Kwa hiyo nikasema kwamba hiki kitu mimi nakitaka, kwa lazima ni compensate. Nikawa nafanya biashara vidogo vidogo, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nauza nguo. Nikija nichukua na hela ya boom yote naipeleka kwenye ada. Mimi hela kusurvive natumia hiyo hela ya biashara. Nikajikuta nimemaliza sea time kule napata kila kitu ambacho nitakiwa kwenda labda wewe ni vile Nguo ambazo zina usalama kama safety boot, overall. Kwa hiyo ukishafika kule chakula inakuwa ni juu yao, malazi pia tuliandalia chumba. Kwa kipindi hicho tulikuwa ni kama wadada watatu. Ndio tulikuwa yani Azam walikuwa hawachukui wadada kwenye meli kubwa. Ndio tulikuwa tumeenda sisi kuanza.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa kufika pale ilikuwa ni mwaka 2021.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Nafika pale tukakutana na viongozi na captain, wanaelekeza kwamba jamani, unatakiwa kufanya hivi na hivi, utakuwa utafanya majukumu chini ya huyu. Lakini moyoni nakuwa naoga. Sasa alisema kazi huku ni ngumu ni nini? Yaani unakuwa unaoga moyoni. Tukawa tumepangiwa zamu za kazi kwa sababu unapofika melini huwezi ukakabidhiwa tu kuendesha meli. Kuna kazi ambazo lazima zile zikujenge familiarization, kuna kazi za kugonga ambazo wanaita chipping, kuna kazi za kuchomelea ambazo Madam Regina alikuwa hapa anaongelea ni kwa ajili ya sehemu kama imeachia, kazi za usafi. Kwa hiyo tukawa tunafanya hizo kazi.
Na wewe ulienda melini katika zile kozi ulizokuwa unasoma melini ukafanye nini?
Nilikuwa naenda melini ili kupata experience, kwa sababu unavyokuwa unasoma tu ni lazima uende ufanye experience ndipo uje uendelee kusoma tena.
Nilichokuwa namaanisha zile short course zako wewe zilikuwa zinakujenga kufanya huduma gani melini?
Aha, zile short course tano ambazo zimejengwa zinaweza zikamtayarisha mtu yeyote. Kwa mfano kama mtu anaenda kuwa mpishi melini, ni lazima asome zile course. Mtu anataka kuendesha meli ni lazima asome zile course. Mtu anataka kuwa fundi mekanika upande wa meli, ni lazima asome hizo course tano. Au hata madaktari pia anatakiwa kusoma hizi course tano. Lakini mimi binafsi nilikuwa nataka kuzisoma ile course kwa sababu nilikuwa nataka niwe baharia. Yaani nifanye kazi kwenye meli.
Ufanye kazi kwenye meli.
Yaani ile ndio ilikuwa ni passion yangu. Na hii kusema kwamba watu wanasema kwamba mbona wewe unasoma logistics, kwa nini tena unataka kusoma hiki kitu? Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa na kitu nasema kwamba I just want to be unique. Kwamba kama unataka kuwa expert mzuri wa kitu, ni lazima uweze kujua pande zote mbili. Yaani kama unaweza kuwa nchi kavu unajua, ukijua baharini pia hata unapokuja kufanya maamuzi inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mimi sikurudi nyuma kwa ajili ya maneno ya watu. Nilisema kwamba hapana, I know what I want and I will go for it. Nimefanya logistics, nilipokuja baharini tumeenda, ilipofika miezi mitatu, wako kama miezi mitatu unaruhusiwa kuanza kuendesha meli sasa. Unakuwa chini ya supervision.
Okay.
Nikawa naona kumbe hata sio kazi ngumu kama ambavyo nilikuwa nadhani kwamba ni kazi ambayo mtu unahitaji, yaani unahitaji kutumia nguvu. Maana mtu akishasikia kwamba ni kazi za meli, mtu unaweza ukasema kwamba pengine huko kuna kunyanyua vyuma, kuna kunyanyua mizigo, lakini ukifika kule unakuta ni jambo tu la kuoperate. Unabonyeza hapa, unakuwa tu na instruction, unafanya kila kitu kwa instruction. Kama sisi, kwa sababu mimi bado tunasema ni junior upande wa meli ambayo bado naendelea kujifunza, kuna watu ambao wanakuwa wananiongoza kama ndio viongozi. Meli ni kama jeshi ilivyo, kwamba kunakuwa kuna protocol anayotaka supervisor wako ndilo ambao unalifanya. Kwa hiyo ilikuwa nakuwa supervised, unaendesha, unaona tu kama ni kitu rahisi. Baada ya kumaliza ile sea time, ile time namaliza degree pia, nikasema hapana, lazima niende level nyingine. Nikaja nikasoma tena kozi nyingine ambayo inaitwa rating. Kwenye rating unakuwa ni umeongeza level kidogo. Ukiongeza level kwenye rating, kuna aina mbili za rating. Kuna rating ambayo ni ya watu wa engineering, kuna rating ambayo ni ya watu wa deck. Watu wa engineering ni watu ambao wanadili na mitambo ya meli. Watu wa deck ni transport, wanadili na uendeshaji wa meli. Kwa mimi nikaona kwamba kozi ya logistics
Tokea hivi. Kwa hivi upate
inaendana zaidi na kozi ya kuwa deck, yani kufanya upande rating ya deck. Kwa hiyo nikabidi niende upande wa deck, kwa sababu naona deck document nyingi unazozisoma ziko pia kwenye logistics, kazi mbalimbali ambazo nafanya kama baharia ambayo yuko kwenye deck department zipo pia kwenye upande wa logistics. Kwa hiyo mimi nikaamua kusoma rating ambayo inahusiana na mambo haya ya nanilio ya logistics, ili kuwe kuna familiarization, ili kuwe kuna link kati ya ubaharia na Kozi ya muda mrefu ya logistics ambayo nimeifanya. Nimemaliza pale nikapata nafasi. Maana nilipomaliza mimi sikusema kwamba nisubiri. Nikaona pia ni lazima pia kuwa kuna knowledge ya uchumi. Kwa hiyo ni baharia ambaye ninataka pia kuwa na uchumi kidogo, kujua yani kama baharia ni sawa, kujua logistics pia ni sawa, lakini ukiongeza kitu cha uchumi, uchumi ni muhimu sana. Kwa sababu tunaamini ukija kwenye uchumi tunaamini kwamba kunakuwa kuna scarcity of resources, yani nyakati zote kunakuwa kuna upungufu wa mahitaji au upungufu wa rasilimali. Kwa kama kuna upungufu wa rasilimali, lazima ujifunze jinsi ya kujua unatumia vipi hizi rasilimali. Lazima ujifunze ujue ni jinsi gani zile rasilimali ambazo unazo unaweza ukazifanya ziwe, yani ziambatane na yale mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo nikaamua kusoma kozi ya Shipping Economics and Logistics ambayo inapatikana pia katika chuo cha Dar es Salaam Maritime.
Masters.
Ya hiyo ni masters, hiyo ni masters. Ili ukiwa ni baharia ambaye unajua na uchumi inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu unapokuwa captain unalenga kufanya maamuzi, yani maamuzi ya chombo kizima kinakuwa mikononi mwako. Kwa kama mimi naona nijijenge kabisa na knowledge nyingine, ili ninapokuja kujiendeleza upande wa ubaharia ninakuwa competent zaidi. Ninapokuja kufanya maamuzi ambayo yanasimamia maisha ya wengine, kwa sababu ukishakuwa captain unafanya maamuzi ambayo sio kwa ajili yako tu, unafanya maamuzi ambayo yanasimamia hata maisha ya watu wengine, hatia ya maisha ya watu wengine inakuwa mikononi mwako.
Ushaanza kupata deals za kazi labda? Kuna kampuni ambazo zimeshaanza kuonyesha interest na wewe kutokana na hicho unachokifanya?
Yani zipo kampuni. Kwa mfano kama sasa nilikuwa nimeitwa kwenye interview ya Marine Service kama senior sailor. Nilipata ile interview, kwa kuna interview mbili. Nilifanya interview ya kwanza na nashukuru Mungu majibu yalienda vizuri. Tulikuwa watu 25, nikashika namba 2. Kuna watu ambao wamesema sana, lakini mimi nilikuwa naenda, mbona mimi sijafanya kazi muda mrefu, lakini kwa sababu nikasema mimi sinaweza nikawa sijafanya kazi baharini muda mrefu, nimefanya tu kwa miezi 6, lakini najua niko competent enough kwa upande mkubwa. Ile interview ya kwanza nikawa nimeshika nafasi ya pili, na interview nyingine tukawa tumefanya interview ya pili ambayo ni oral. Ya kwanza ilikuwa practical ambayo ndo nilishika namba 2 kati ya watu 25. Ya pili sasa ndio ile ambayo tunaisubiria majibu. Lakini pia kuna kampuni kama Azam Marine waliniomba nirudi kazini kama inawezekana, lakini tayari nikawa nimekuja kusoma masters. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuja kwenda kufanya kazi, kwa sababu unapofanya kazi melini unakuwa una sail, huwezi kupata ile utulivu wa kutosha kusoma. Lakini baada ya kuona kwamba nashindwa kuingia baharini, sijakaa hapo. Nimeandika paper na nimefanya publication, nimekuwa published kwenye journal ya Maritime Journal. Hiyo paper ilikuwa inaongelea challenges facing women seafarers towards maritime transport. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwa hawa wanawake ambao wako kwenye sekta ya bahari wanakumbana nazo. Tunaweza tukawa tunasema labda mambo ya unyanyasaji wa kijinsia au tunaweza tukawa tunasema mambo ya kutengwa, lakini ziko nyingi sana. Kwa mimi baada ya kuwa nimefanya kazi kule, nilivyokuwa naona siwezi tena rudi melini kwa sasa, nikaamua niandike paper ili kutoa mtazamo wangu au kutoa recommendation ambazo zinaweza zikasaidia watu ambao ni policy makers, ambao wanafanya maamuzi, watu ambao ni viongozi au watu ambao wanataka waje wafanye mabadiliko. Hiyo paper nadhani iko, na kama utahitaji pia nitakupatia uione.
Umeniacha hoi. Kikuangalia mwili wako na hayo mambo unayoyafanya, una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa na miaka 23.
Umesoma wapi na wapi?
Chuo mimi nimesoma hapa hapa.
Shule ya msingi, sekondari?
Shule ya msingi nimesoma shule inaitwa Kilimani Primary School iko Njombe, na secondary nimesoma shule inaitwa Josephine Girls Secondary School na yenyewe iko Njombe. Advance nikasoma Mchepuo wa Sayansi PCB shule ya Manyunyu Girls, na yenyewe pia ipo huko huko.
Hizi shule za kimelimeli, yani ki-international.
Hapana, shule za kimelimeli mimi BMI ina mitambo mikubwa sana, kwa sababu ukishaongelea mambo ya ubaharia Hiki ndicho chuo pekee ambacho kinatoa kozi za ubaharia. Hata ukijaribu kwenda Kenya, Wakenya wanakuja hapa. Watu wa visiwa vile vya Morocco wanakuja hapa. Watu wa Uganda wanakuja hapa. Kwa hiyo unakuta hapa imekuwa centered au hiki chuo kimekuwa trusted kutoa kozi na IMO wenyewe. IMO ndio alisema wale watu ambao ni shirika ambalo linafanya usimamizi wa shughuli zote za bahari. Kwa kama unataka kujiendeleza zaidi, kuna vyuo vingine ambavyo kuna chuo ambacho kiko Misri, kuna chuo ambacho kiko South Africa, kuna chuo ambacho kiko Sweden. Hiyo sasa kama unataka kusoma labda mambo ya masters pale pia wanatoa, ni World Maritime University. Kwa hiyo mimi natamani kuja kujiendeleza, lakini pia nilipata kwenda kufanya, ilikuwa ni sponsorship, ilikuwa ni Sweden World Maritime University, ilikuwa ni course inahusiana na logistics and supply management. Lakini sasa kwa sababu mimi nilikuwa nataka shipping economics, nikaona bado BMI bado ni bora zaidi, kwa sababu kule ningeenda ningepata exposure kubwa, lakini bado nikiangalia, nilikuwa naangalia kwenye ile kozi zao zile module wanazozisema zilikuwa ni sawa sana ile degree ambayo mimi nimefanya. Kwa nikaona sasa naweza nikaenda kule, lakini kitu kaa ni kile kile ambacho kama nimefanyia degree. Nikasema hapana, mimi nitabaki tu Dar es Salaam Maritime Institute ili nifanye economics, kwa sababu nimeona shipping economics ni vyuo vichache sana ambavyo inafundisha.
Kwa hiyo bado ndoto yako ni kufanya kazi melini?
Yeah, nina ndoto ya kufanya kazi melini kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Pamoja na level zote za elimu ambazo unaenda kuzisoma, kuongeza maeneo mbalimbali, hutaki kwenye management, unataka kufanya kazi melini.
Naamini kitu kimoja kwamba unaposoma, yaani unavyozidi kujiweka na kuwa na experience nyingi, unasoma vizuri, unajiweka katika position nzuri zaidi ya kufanya ya wewe mwenyewe pia binafsi, lakini pia hata kwa ajili ya wengine unaweza ukaaminika kufanya kazi labda kwenye management ambayo pia ni sawa. Lakini mimi bado natamani kurudi melini. Maisha ya melini ni mazuri sana. Kwanza kule hamnaga stress, yani kwa sababu unajua tu ratiba yangu ni hii, unapangiwa kazi, yani kila kitu kiko in protocol, yani huwezi ukaamka tu unasema mimi nafanya, unafanya kazi na kuna sheria hutakiwa, yani huwezi fanya kazi masaa 24 tu. Kuna muda wako unafanya kazi, unapumzika, unakula chakula kiko tayari. Kwa hiyo maisha ya melini mazuri sana. Mimi nitarudi pia, nayapenda sana.
Masters unafanya muda gani? Imebaki muda gani kumaliza masters?
Masters nimebakiza semester 2, sasa hizi niko mwaka wa pili ndo naanza. Kwa nadhani mwakani namaliza masters.
Okay. Na familia, umetoka katika familia aina gani? Maana sio tunaongea na mtu ambaye ametoka kushuani huko, ndio maana hivi vitu kwako vinakuwa virahisi rahisi.
Kwa kweli wanasema kwamba safari mtu anaweza akawa anakuangalia naona yeye umefanya vitu vikubwa au unajitahidi kupiga hatua, lakini familia, mimi nilitoka familia ya kawaida sana. Nimesema mwanzoni mimi nilikuwa nataka kusoma ubaharia moja kwa moja, lakini ilishindikana kwa sababu nilipofika hapa walikuwa wanataka uwe na umesoma PCM au PGM, lakini nimesoma PCB, nikapewa option nianzie diploma. Sasa kuanzia diploma alafu nimepata mkopo, yaani namwambiaje mzazi? Kwa sababu mzazi tayari anasema he, angalau mtoto amepata mkopo sasa asome. Sasa mimi nafika huku nampigia mzazi, mimi ile kozi siitaki, nataka kozi nyingine, unilipia ada, mkopo siutaki, kwa sababu diploma nilikuwa haina mkopo kwa kipindi kile. Kwa hiyo iliniwia vigumu. Kwa hiyo logistics nilisoma kwa sababu nimepata mkopo, lakini jinsi nilivyokuwa nazidi kusoma logistics nikaona naipenda. Lakini sikusahau ile lengo langu la kwanza. Ndio maana ninavyosema, nilikusema kwamba nilikuwa natumia mume wangu yote. Yaani bomu ikifika benki nilikuwa siendi kuitoa. Yaani hata kadi ya benki niliipotezaga na sikuitafuta. Naenda nachukua hela na top up. Ilikuwa 525,000. Naongeza. Nalipia, nafanya ile transfer moja kwa moja, ile online transfer. Nasema jamani, ongezeni na hii hela iende kwenye ada. Kwa zangu zote zile tano nimesoma kwa muundo huo. Maana hata nyumbani nilikuwa nikimwambia kwamba nimezaliwa kwenye familia na watoto wanne. Kwa hiyo ndugu yangu mwingine ambaye alikuwa anafuatia kwa darasa ya mitihani na mwingine alikuwa shule ya msingi na wote wanalipiwa ada. Kwa hiyo unaweza kuona wazazi walikuwa wana vitu vingi mikononi. Kwa mimi kuja kumwambia mzazi nisomeshe ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo ibidi mimi nijitoe mwenyewe nisome. Kwa kipindi hicho nakumbuka mama alikuwa ananisaidia, ambacho alikuwa ananisaidia nilikuwa nimepanga, ananilipia kodi Kwa hiyo mimi najua tu kwamba sasa niuze labda nguo, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ya kiume, nauza nguo, shati, nauza viatu, na walimu wangu walikuwa wananiungisha. Kwa nilikuwa nafanya shule, lakini pia nikitoka darasani natafuta hela. Nimejisomesha kozi zote.
Unawaambiaje sasa wasichana wenzio wanaokupitia kama uliopitia wewe? Wakati mwingine unakutana na kitu ambacho unakipenda lakini hujapewa hicho, au upo katika mazingira ambayo huwezi kuyapata yale unachokihitaji, unajikuta unafanya tu ili mradi siku ziende, ili mradi tunayo umesoma. Unawaambia?
Mimi ninatamani kila mdada aweze kujitambua, yani kuwa na self actualization, kwa sababu kwenye kujitambua utajua jinsi gani unataka nini. Ni kweli kuna dada ambao wanafanya vitu vizuri, na mimi kuna watu ambao nikiangalia naona kwamba na mimi huyu dada ananipush kupiga hatua. Kwanza kabisa ni lazima wadada tujifunze kuwa na kuweka fikra ambazo zina michanya, positivity, kuwa na positivity ndani yetu kwamba hili jambo mimi naweza, kama fulani aliweza na mimi nitaweza kwa wakati wangu, kwa sehemu yangu. Lakini pia ukiachia hiyo jambo la kuwa na mtazamo chanya, ni lazima tujifunze kutoa. Tukiangalia dada wengi tunakuwa tuko kwenye comfort zone, tumeridhika na maisha. Basi ndio nimeshazaliwa hapa, basi mimi ni wa Njombe, mimi baharia wapi wapi. Yaani kuna ile kuridhika kwa maisha. Lakini mtu akisema kwamba ajitahidi kutoka nje ya box, atoke nje ya ile sehemu aliyopo, anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa sababu kuna muda mwingine mimi huwaga nakuwa nakata tamaa, yani kuna ile muda unaweza ukafanya mambo na kuna muda mambo yani sio kwamba mambo yanaenda tu, kama unakuta jambo linaenda, unakuta unapeleka meli zamani, unapeleka barua hii kwenye meli, unasema bana nafasi ziko nyingi, unapeleka hii, unakuta kila sehemu unakoenda unaona kabisa kwamba ni kugumu. Lakini sasa hauishii hapo, unapambana, unasema kwamba mimi sitafuti ile nini kuridhika. Yaani kuridhika ni sawa, lakini tujifunze kutoka nje ya box, kufikiria nje ya box, kuangalia kwamba mimi naweza nikafanya jambo gani kwa ufanisi, pia nina malengo gani. Kwa hiyo unapokuwa unajitafuta inakuwa ni rahisi sana wewe kwenda mbele kimaendeleo, lakini pia ukawa una motivate au una inspire watu ambao wako nyuma yako. Mimi kuna muda mwingine naweza tu nikakaa nafanya tu mambo yangu, labda nafanya biashara, nasoma, zinatokea nafasi labda naomba, labda nimeenda nimeandika paper conference huko, nimepublish. Mimi naona tu nafanya kitu cha kawaida, lakini mtu anakuja sasa, jamani, na mimi natamani nifanye kitu, unafanyaje? Unamwelekeza. Ubaharia ndio upoje? Unamwelekeza. Kwa hiyo kama mtu unaweza ukafanya vitu vizuri, unaweza ukawasaidia watu wengine. Kuwa kiongozi sio mpaka uwe na cheo. Unaweza tu ukawa kiongozi bila hata kuwa na cheo. Unapokuwa unafanya mambo yako vizuri, unakuwa unasaidia watu wengine kupiga hatua. Unaposaidia watu wengine kupiga hatua, mimi naamini kwa imani yangu Mungu anakuwa anakushika mkono zaidi. Kwa hiyo yani ipo baraka katika kufanya mambo ambayo yanawabariki watu wengine au yanawamotivate watu wengine.
Safari wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.